Mimi kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa Wamachinga Tanzania, lakini pia ni mwakilishi wa Wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam. Ni kweli kuna uvumi ambao unaendelea kwamba wamachinga katika jiji la Dar es Salaam wanaondolewa na maneno mengi mengi yanasemwa, lakini ukweli ni kwamba wamachinga halisi, wafanyabiashara wadogo wadogo, hakuna mpango wa serikali kuwaondoa katika maeneo yao ambao wanafanyia biashara zao. Kilichopo na makubaliano ya uongozi na wamachinga kwa ujumla kwamba wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga wakae katika utaratibu mzuri, kwa sababu kila mtu katika nchi hii ana haki. Kwa mfano, mpita njia ana haki kupita njia kwenye njia, lakini pia wapo wafanyabiashara wenzetu wenye maduka pia nao wana haki. Sasa hivi ukianza kutembea kwenye jiji hili la Dar es Salaam utaona kwamba kuna mtu ana jiko lakini kaweka chini ya transformer. Unaweza kuona ni hatari ya aina gani. Lakini pia tunajua utaratibu wa kujenga. Tunajua utaratibu wa kujenga. Hata katika nyumba yako ya kawaida, wale ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia wamejenga kwenye maeneo husika, lazima ufuate taratibu. Namna gani unafuata taratibu kwa ajili ya kuruhusu kujenga kwenye eneo husika. Lakini tunaweza tukaona huko, manake lazima tuseme ukweli, na sisi ndio wamachinga, na lazima tuiunge mkono serikali pale inapotaka kufanya jambo jema. Utaona sasa hivi kuna maduka ambayo yamehamia barabarani. Utaona watu wamejenga maduka barabarani. Sasa unaweza ukaona utofauti wa mwenye duka ambao ameweka mtaji wa milioni 20, milioni 30. Pembeni yake kuna machinga mwenye mtaji wa 200,000, wa 300,000 ambaye ndio machinga halisi. Unaweza ukaona uwiano. Huyu machinga mwenye 300,000 ambaye ameweka biashara yake ambayo pembeni yake kuna mtu mwingine ameweka biashara ya milioni 5. Huyu wa 300,000 anaweza kauza akapata riziki? Katika hali ya kawaida hawezi kuuza. Kwa hiyo serikali inachokifanya sasa inaenda kuchuja, kuwaacha wamachinga halisi, kwamba sasa hawa ni wamachinga ambao wenye mitaji ile isiyozidi milioni 4 ndio wakae kwenye utaratibu mzuri ili wafanye biashara zao. Unaweza ukaona sio vizuri kusema kwa sababu pia nao ni wenzetu, lakini unaweza ukaona kwenye barabara zetu kubwa watu wamejenga mabanda, wamejenga maduka, lakini unaweza ukaenda hata Mbezi stand pale, Mbezi Luis, utakuta watu wana magodauni ya maji. Ukiingia ndani unakuta mtu ana mzigo wa milioni 3, 4, 5, 10, 15. Kwa hiyo serikali inachotaka kwenda kufanya maana yake kuhakikisha kwamba wanatengeneza utaratibu mzuri. Kwanza niseme serikali haina mpango wa kuwaondoa wamachinga halisi kwenye maeneo yao wanaofanyia biashara. Serikali sasa imeamua kwenda kurekebisha wafanyabiashara wadogo kwa ajili ya kukaa kwenye utaratibu na wengine wapate haki. Wapate haki kama ilivyo wewe machinga mwenye haki ya kufanya biashara kwenye hili eneo. Na hili niseme kwa sababu mimi ni mwakilishi wa machinga katika nchi hii, niseme kwamba hata kwenye miji mingine, hebu tufuate utaratibu, tufuate sheria. Nchi yetu ina sheria. Ukikaa ukafanya biashara zako za kimachinga, hakuna atakao kusumbua, kwa sababu ndio utaratibu wa serikali ya awamu ya 5 na serikali ya awamu ya 6 kwamba wamachinga wafanye biashara wasiwasumbue watu wengine. Lakini pia na wewe machinga unapofanya biashara bila kubuguziwa, na wewe usimsumbue mtu mwingine. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wamachinga wenzangu na niwaambie wamachinga wote walioko katika mkoa huu wa Dar es Salaam kwamba serikali haina mpango wa kuwaondoa wamachinga barabarani. Na mimi nayosema ni mwakilishi wa machinga na nimeshiriki kwenye hivyo vikao. Na niwaombe baadhi ya viongozi watumishi wa serikali ambao na wao wamekuwa wakipita pita mitaani humo kuwatisha wamachinga kwamba wanaondoka, sio jambo zuri. Maanake wanawachafulia baadhi ya viongozi wengine pia kwamba serikali imeamua kuwatoeni barabarani na nini, si kweli. Na tunapoenda kufanya hii kazi, nishukuru sana, nimshukuru sana mkurugenzi wa jiji, ndugu yetu anaelewa mazingira, nimshukuru sana mkuu wa wilaya ya Ilala na wengine viongozi ambao wanaenda kushughulika na hili. Niwaombe sana wawe pamoja na sisi katika hili jambo, na walikubali kuwa pamoja na sisi, manake twende tukafanye kazi kwa pamoja. Lile ambalo tunaliona halifai yote kwa pamoja tulikatae, lakini lile tunaloliona labda kuna mwenzetu anataka kuonewa, ni machinga anataka kutoka, basi tushirikiane na vyombo na serikali kuhakikisha ule mtu anaendelea na shughuli zake katika utaratibu utakaopangwa. Kwa hiyo niwaombe wale viongozi wengine wa serikali ambao wanapita pita huko mitaani waache mara moja, na sisi tuendelee na shughuli zetu kama kawaida, na wamachinga wataendelea na shughuli zao. Kwa hiyo hili jambo niseme wazi kwamba halipo, kwamba sio kwamba kuna wamachinga wanataka kuondolewa barabarani, hapana.